Dennis yuko wapi? Haya, kimbia mtumishi wa Bwana. Msikilize Dennis, alafu wengine tutashuhudia huko baadaye kwa sababu ya muda wetu sio rafiki. Lakini wako wengi hapa mjiandikisha kuja kumpa Bwana utukufu. Uvimbe umetoweka, miguu imepona, kila kitu ni shuhuda Yesu amefanya. Ndiyo, tumsikie huyu alafu naenda kukuombea wewe sasa baada ya kusikia neno hili. Karibu sana. Mtumishi huyu, panda tena ngazi, hapo hapo. Mtumishi huyu amemshangaa Mungu kwa namna kipekee sana tangu afike mahali hapa katika visiwa. Ana muda mfupi tu. Anatokea Dar es Salaam. Yeye alikuwa anafanya kazi na matajiri. Ni sahihi? Anafanya kazi na matajiri. Hatimaye matajiri wengi hutumia nguvu za giza. Viwanda vingi nguvu za giza. Makampuni mengi nguvu za giza. Hawamtegemei Mungu hata kidogo. Kwa hiyo unapoenda kwenye makampuni haya inahitaji uwe makini sana. Usiende tu naomba kazi, unaweza kutolewa kafara. Unaweza kufanywa kafara ya kiwanda, kafara ya utajiri wa muhusika. Kadri mguu wako unavyooza ndivyo tajiri anapata hela. Kadri wewe unavyoumia na kukoa damu ndivyo tajiri anapata hela. Kadri unavyokufa na kadhalika, unaweza kuchukua nyota yako kabisa yote ikawa kwa ajili ya kutajirisha kiwanda, wakati wewe unaumia na familia yako mnazidi kuteseka. Kwa hiyo mtumishi huyu akawa amejiungamanisha na hao, kila anakokwenda wanasema nyota yake nzuri, basi ana maneno mengi ya kuzungumza. Mwisho wa siku akawa amefilisika. Aliwahi kushika milioni 200, si mia ngapi, akaishiwa kabisa, akarudi down, akawa hana kitu, hakuna ndugu, hakuna jamaa anayemjali, hakuna mzazi anayempigia, hakuna ndugu anayemtaka, hawajui yuko wapi, kapotea, hakuna mtu anayemuita. Akawa amekata tamaa, amejijia Bumbile sasa kujua aanzie wapi, na amekuja kukutafuta, labda nikienda Bumbile nitaponea huko. Akati amekuja Bumbile anakutana mkutano ile siku ya kwanza kabisa usiku ile, baada tu ya maombezi kwa mara ya kwanza, pale pale mama yake akampigia simu baada tu ya kuombewa. Akashangaa sana, akasema muda wote hamjawahi kunipigia simu, leo tu mmeshanipigia simu. Kweli nimeamini maombi yapo. Hebu yaliyobaki atueleze yeye mwenyewe. Hebu zungumza mwanangu kwa sauti hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe makutano. Basi kwa majina kama mlivyotambulishwa, naitwa Dennis Justin. Natokea Dar es Salaam. Niko pale Dar es Salaam Tabata Mawenzi. Lakini pia nilikuwa naabudu Roman Katoliki. Lakini katika nilivyomaliza chuo mwaka 2016 nikajiunga. Kuna ndugu yangu mmoja alinipigia simu kwamba hiyo kitu ulichosomea akitokupa mafanikio, hebu njoo huku mgodini tuweze kufanya kazi pamoja, kuna watu nitakuunganisha nao. Nikatoka moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Geita. Nikafika Geita wakaniambia hapana, sio huko, message nilikosea kuituma, inabidi tena upande gari uje mpaka Kahama. Basi nikatoka hapo mpaka Kahama. Kufika Kahama ni kweli nikakutana na kazi ambayo sijai kufanya. Manake aliniambia nisiwe mchimbaji, ile watu walionikutanisha nao waliniambia tunahitaji uwe msimamizi wetu. Basi nikasimamia yale maduara yanayozalisha mawe yenye yanayosadikika kuwa na dhahabu. Nikafanya ile kazi karibia miezi mitatu bila mafanikio yoyote. Lakini katika zile duara zote mbili ikawa imejitokeza duara moja. Hiyo duara moja ikawa imetoa kweli dhahabu. Huu mfuko wa Azam, hizi Azam za unga kama mnazifahamu hizi. Ile Azam mfuko ule ukijaa, mfuko mmoja ulikuwa unauzwa milioni 1,500,000, mfuko mmoja. Basi kwenye hapo mimi kama msimamizi waga na share.
Tu.
Basi nilivyopata share nikapata share mifuko 20. Basi ukipiga hapo milioni 1,500,000 mara 20, nadhani nyinyi wenyewe mtajua hesabu kwamba kwa siku ya kwanza nilipata shilingi ngapi. Alafu ukiangalia nilikuwa nimetoka masomoni. Hapo hapo niko chuo, bado ujana mwingi, starehe nyingi. Kwa hiyo nikapata zile hela, lakini zile hela kweli zikawa sio njema.
Nikawa nazitumia sana kwenye masuala ya starehe. Kama unavyojua masuala ya migodini ni kama huku, wengi sana sio wacha Mungu, wengi sana sio wafuatiliaji masuala ya dini. Lakini mimi nikaanza masuala ya, nikajiingiza sasa kwenye masuala ya makundi. Makundi yakanishawishi kwamba wewe unakaga ndani kila siku, mara si unaenda kwenye kanisa gani, mara kanisa gani, maana nilikuwa nasali kama mjini. Basi baadaye wakaniambia hapana, wewe njoo bana, wewe tuwe tunaenda sehemu fulani hivi na hivi na hivi, wewe watu tunakaa si nini nini. Afu wewe unaonekana uenda wewe ni mbona kama una tabia tabia kama za kichawi kichawi, au unataka utulie maduara yetu. Sasa mimi ili na mimi nisipoteze kazi, yani kadi ya misukumo na vishawishi, nikashangaa nishaingia katika njia ambayo sio sahihi ya kwenda.
Ya kwenda kwa waganga.
Sasa nikaanza sasa kwenda hapo, mara nikaanza kwenda kwenye mabaa na kaa nao kwenye mavikao. Kwenye mavikao hayo hayo ndo kushauri ili duara zizalishe lazima kwanza iue. Ikishaua kuna kudawa, tunatambikia, tunachinja mbuzi, tunafanya nini, mara mbuzi tunamweka mla analipuka na mabomu. Kwa hiyo ili mradi tu uzalishaji ufanyeje, upatikane. Basi kuna siku tumefanya tambiko la mbuzi, lakini kuna dawa fulani ambayo niliambiwa mimi kama msimamizi nioge, afu nyingine nitafune. Kuna kakijiti tu kadogo kikatafuna nikatamu mno, afu nyingine ni yani nikishamaliza kuioga ile yani hata aibu na
Endelea, tuzungumze chote tuwazi. Ndio Mungu anaenda kuponya.
basi hata ile nyingine ninaifukiza, najifunika mashuka. Kuna mambo fulani fulani ambayo nakuwa nayaomba kwamba nikiingia duarani eti mimi msimamizi nyota yangu ni nzuri, alafu napendwa na majini ya pale husika. Kwa hiyo mimi ndo nilitumika kama kila kitu. Kwa hiyo mimi bila mimi uzalishaji haupo. Kwa hiyo na mimi kwa akili ile ya tayari nishatoka kiroho, sasa niko kimwili zaidi. Nikasema sasa watanikoma, kumbe bila mimi hawawezi wakazalisha, hawawezi wakapata hela. Kwa hiyo na mimi nikaanza kujidai na kulinga.
Aha.
Nikalinga kwa muda mchache, lakini wakaanza kuniletea zile sababu. Sasa mbaya zaidi wakataka kuingia kwenye familia ya kwangu mimi mwenyewe husika. Nadhani chanzo ndo kilipoanzia hapo.
Okay.
Manake badala ya hapo nikapata kweli hela. Nilivyoingia chini kuna kajiwe tu nilitoka nako kama ngumi. Kale kajiwe nilienda kuuza milioni 34. Baada ya kuuza milioni 34 nikapewa cash pale Kahama kwenye begi. Zile hela nikaa naziogopa sana, nitazifanyaje? Sijai kuzishika hivi, nikimhusisha ndugu wataanza kusema wewe hela za ghafla umezipataje? Hawezi wakaamini amini masuala ya madini, maana hamna mtu yote anayefahamu. Kwa hiyo kwa kweli ikanitia sana uoga, nikakaa nazo nikazifungulia account nikaa nimeziweka. Basi nikaendelea na ushetani, nikaendelea na mambo mengi, tukaenda hadi kuua hadi mama yake na yule bosi mwenyewe muhusika kuu. Na mimi tatizo langu likaanzia hapo kwamba na mimi huku mamangu akaanza kuumwa.
Ulimuua yule ukatakiwa na wewe uue wa kwako. Sauti unaisikia hapa wewe?
Yani manake
Sauti mbovu ya kwangu hapo. Aha.
inatakiwa ile duara ili likae vizuri. Alivyomaliza bosi mwenyewe kumwambia, tulivyomaliza kuangamiza mama mtu, mama yake mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa na sisi ikabidi mimi msimamizi ili mambo yaende vizuri na mimi nimwangamize nani?
Mama yako.
Mama yangu mzazi. Sasa ikafika hatua hiyo kitu ikawa mtihani mgumu sana sana. Nikasema nifanye nini? Ikabidi nimhusishe mjomba wangu mmoja kwamba mjomba, kuna 1 2 3 hii inakaaje? Akaniambia usije ukazubutu. Na kweli sikuzubutu wala ile fikira sikuwa nayo. Tukaanza kugombana baina yangu mimi na mabosi. Kwa nini ulishiriki kwenye kafara? Kwa nini wewe ya kwako hutaki kushiriki? Ikatokea mpaka mganga wao ni mkubwa sana, yuko Shinyanga huko ndani ndani huko sehemu moja panaitwa Swiss Stand ya Odi Shinyanga, ndani ndani kabisa huko. Yaani ukienda kwanza, ukienda kuna maruerue, unapokelewa kwanza na fisi. Bila fisi ukuinamisha kichwa huwezi kwenda mpaka pale. Kwa hiyo kwa kweli nikaa nimepitia changamoto ngumu sana. Zile hela baadaye nikaa kama nimekubali ili niwalizishe. Katika ukubali tukawa tunaandaa mazingira, lakini katika hiyo nikaa nimeingia tena duarani, nikaa nimepata tena kajiwe kadogo tu kana adhabu nyingi sana. Nikauza milioni 20. Kwenye milioni 20 plus milioni 50 ikaleta shida. Kwa hiyo nikaingia kwenye changamoto ya kuoa, ya kusema kwamba hapa nipate mwenzangu. Kumbe nilioa akawa kidogo ni mtu mmoja, yani ni katili sana, yani ni katili mno.
Manake yani nilivyooa, kumbe naye yule alikuwa ni miongoni mwa watu yani kama si ni wachawi au sijui ni kama ushirikina fulani, na wenyewe wako kimadawa zaidi, wanataka kutupata kule kama mgodini, kama mnavyoona mabinti wa humu labda wanakuja wanajiuza, wengine wanafanya nini, wanafanya kila mtu hapa ametoka na dawa.
Shirikina.
Baba yani baba ambacho nataka kuambia hakuna dawa, yani kila mtu anayekuja humu kila mtu ana dawa yake. Hata wanao wasichana wanaovua si kujiuza, na wenyewe wana dawa ya kupendwa na wanaume, sio bure.
Vua. Sasa.
Kwa hiyo na wewe na kule ni mambo ni yale yale, yani hayana tofauti mimi, yani kama huku ninavyoyaona. Basi baba nikaa nimeingia katika hatua hiyo, lakini yule mtu akaa amenifilisi, hela zangu zote zikawa zimeteketea, sikukata tamaa, nikaazima hela nyingine kama milioni 7 sehemu ili nianze, lakini hamna kitu tena ambacho nilikifanya. Kwa hiyo kila kitu tangu hapo nahisi michezo yote ambayo nimeifanya, ushetani ambao labda nimeufanya, mambo mengi, nikaa nawaza tena kumrudia Mungu ili labda niweze kuona kwamba nitafanya. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Mimi Pastor Robert, Askofu Robert sikuwahi kumsikia kwa sababu nilikuwa sio dini ya hivyo. Umeona, sikuwahi kumsikia, lakini nilivyokuja hapa nafika kama leo, maspika yakawa yametanda sana usiku. Kumbuka mimi baba ninapokaa niko na mdogo wangu. Mdogo wangu kidogo ni watu ni vijana vijana ambao bado ni kama wa mtaani mtaani, wavuta bangi, nini, sigara na mengineyo na pombe na kadhalika. Kwa hiyo sasa nikaa nimesema kwamba nitafanya fanyaje? Sasa nikaa nimeulizia huu mkutano ni wa wapi, mawazo yangu nikajua labda ni kanisa la lile lingine, kuna kanisa pale kubwa kubwa. Lakini kwenye kufika nikaulizia taratibu, akaniambia ni mkutano na mtumishi wa Mungu Pastor Robert sijui nini. Nikasema labda Mungu amenisaidia nimefika kwa wakati na mahali salama. Basi kesho yake kweli nikaa nimehudhuria. Mimi nimefika kwenye mkutano, nadhani watu hata walikuwa hamna. Nikakaa kwenye kaduka fulani, kwenye kakivuli, nikaa nimekaa, yani kwamba mtu ukiandaliwa kupokea basi kuna moyo fulani unakusukuma kwamba nenda. Mimi nilitoka nyumbani saa 7. Saa 7 nikafika pale, jua kali, nikaenda kwenye boti kule nyuma ya nani, nyuma ya jukwaa mliokuwa mmetengeneza, lakini nikaona bado, nikaja tena mbele ili nione vizuri Pastor Robert ni nani, mchungaji Robert ni nani, au Askofu Robert ni nani. Baadaye ndio wakawa wanatuambia boti zinakuja, boti. Kwa hiyo nikawa najiandaa kimwili na kiroho. Lakini kuna moyo ukawa unanisukuma, au nipande jukwani, mbona moyo kama unanisukuma, huyu mtumishi wa Mungu labda nikamshike hata kitu chochote, yani hata nimlazimisha hata aniombee, hata afanye nini, mbona kama majanga yameniandama. Nimekuja huku sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki zaidi ya mdogo wangu. Naanzia wapi? Sina hela ya kusema hapa ni mtaji wa kutosha, hela tu ni za kula kula za hapa na pale, za kunitunza siku ngapi ngapi. Kwa hiyo nikasema ngoja niende kwenye mkutano labda nitapokea kitu. Lakini siku ya kwanza ile ulifanya kimasiara sana, nilikuwa namwambia mtumishi wa Mungu pale Albert nani Philibert, nikawa naambia na nani na
Mkoba.
askofu wa mkoa wa Kagera, nikawa naambia ni kama ni masiara ni alivyotuambia, mpaka nikahisi huu ndo mtumishi wa Mungu waliokuwa wanamsema, nenda mtaona miujiza nyumbani huko, nendeni na Mungu mmepokea. Kwa kweli nikajiuliza maswali mengi sana. Nikasema mbona naonaga watumishi wengi, yani mtu yani mpaka anafutwa mara 10 mara ngapi, lakini amefika tu ameongea kidogo, nendeni mmepokea, nani wote mtaenda muone matendo makuu ya Bwana nyumbani. Sasa mimi nikajiuliza mengi sana. Nikafika kweli nyumbani, hapo napokaa kuna kachumba hapo. Nimeweka tu simu, yani hata sija, yani nimeweka simu nibadilishe nguo sasa. Simu inaita. Wakati huo mimi yani ndugu, jamaa, marafiki wananiona kama takataka. Ukiwa na, ndugu zangu ngojeni na mimi niwashauri kabla sijaendelea. Ukiwa una hela unapendwa sana. Kosa hela uje uone balaa. Yaani utahisi dunia imepinduka, kichwa juu, kichwa chini, miguu juu. Nilichukiwa mimi na kila mmoja ananiona takataka. Ukimwomba huyo 5,000 kwanza, ukimpigia tu simu, hata nahisi mamangu nilivyokuwa nikimpigia simu, nahisi anasema huyu wa shida wa siku zote. Wakati huo mimi nilikuwa sijali, milioni 2 natuma, milioni 1 anatuma, si 50,000, si shilingi ngapi. Lakini nataka niwaambie, siku ile nafika pale simu ya mama ikaita. Nikasema Siku zote. Basi akanipigia simu akaniambia iko hivi iko hivi. Muda huo huo tena akawa amenipigia jamaangu mmoja mimi mamangu ni mzaliwa huku japo amejenga Dar es Salaam. Kuna jamaangu mmoja huko Kagondo nilisoma naye chuo, akanipigia simu naye siku ni muda mrefu, hata namba yangu sijui katoa wapi. Akaniambia Dennis uko wapi? Niko. Nikamwambia hapo Rushonga. Rushonga kuna mamangu tena ana mamitumbwi, ana nini, anakaa kisha. Hebu nenda umfate tena, anaweza akakuhamisha hapo akakupeleka Gosba. Yaani huko ndo utaanzia. Tena anampigia simu sasa hivi yule mama nikatumiwa namba yake. Nilivyompigia, yani utafikiri kama aliwahi kuniona au kama niliwahi kumsaidia kitu fulani, akanipokea. Yani hapo bado sijaonana naye mpaka sasa hivi ananipigia simu, nimekaa pale nyuma, ananiambia unakuja saa ngapi mwanangu? Njoo nimepika hata chakula uje ule. Anakaa hapo tu mbele, sijui kisha ndo iko mbele kule sijui wapi. Kwa nikasema kwa kweli huu ni utukufu wa Mungu, ndo nkani mnamhadisia kwamba nani mchunga nani askofu wa mkoa hapo.
Ya mkoa.
Nikanasema kwa kweli mtumishi wa Mungu wa kweli anaweza akawa na mizaa, wewe ukachukulia mizaa, lakini ndani yake umepata na umepokea. Mimi tu ndo hayo baba.
Haleluya. Jamani, watu wamezoea kuomba mpaka koo zinakauka. Jasho. Bo. Shetani toka. Hapana, tandara baka chato. Hapana. Mamlaka ya Mungu ni kama ya trafiki barabarani. Trafiki hatumii nguvu sana kusimamisha gari. Akifanya hivi hata gari iwe SM trailer itasimama. Mamlaka ya kimungu iko hivyo. Ukiambiwa na mtumishi wa Mungu tembea, tembea. Acha wheelchair, acha. Nenda kafanikiwe katika hili. Chukua kama baraka. Mungu wangu awe Mungu wako, inakuwa hivyo. Lakini ukingoja mpaka ukandamizwe, ndio maana wengine wanatakiwa waombee, wawekee na miguu juu yao. Ndio wanaamini kwamba sasa hapa ni waombewa. Wengine mpaka wapige viboko. Ukimpiga kiboko kama mwingine anasema bansha bila. Jamani, msingoje viboko. Maombi ni rahisi sana. Hivi tu namna hii, pokea, unapokea katika jina la Yesu. Denisi, kwa kuwa umekubali kumpa Yesu maisha yako, bila shaka umeamua kuokoka, kaa na uokovu. Mungu atakubariki sana kuliko mwanzo. Hata unapoenda kule kwenye visiwa au kwenye samaki au kwenye nini, huenda baraka zako zisiwe huko.
Amen.
Ziko baraka zako mahali ambazo zitakufanya upate, lakini uwe upate kidogo, lakini uwe kwenye utulivu wa uokovu wako.
Amina. Amina.
Ziko baraka zikija nyingi zinakutoa kwenye imani.
Amen.
Amina.
Amina.
Ziko baraka ambazo zikija zinakutoa kwenye, una muda wa kusikia neno, una muda wa kwenda kanisani, una muda wa kufanya chochote cha Mungu, wewe unahangaika na pesa tu. Hizo zinakuwa sio baraka za Mungu, ni laana. Baraka za Mungu inaweza kuwa matatizo zikawa ndio baraka za nani? Yale matatizo yakakuleta kujuana na Yesu. Hizo ni baraka katika jina la Yesu. Ukisumbuka na ulimwengu mzima huu, hata ungeupata wote ukaishi kama Dangote, kama Elon Musk, tajiri wa duniani huko Amerika, haitakusaidia, bado utayaacha. Chochote kinachokukutanisha na Yesu kikakufanya uende mbinguni, utashukuru sana ukifika mbinguni, maana utakuwa na utajiri wa kudumu milele. Na mbinguni hakuna kilio, hakuna maumivu, hakuna mateso. Ukisha penya tu kaingia, umemaliza. Furaha ya mbinguni ni ya milele. Utajiri wa mbinguni ni wa milele. Maisha ya mbinguni ni ya milele. Furaha ya mbinguni ni ya milele katika jina la Yesu. Utajiri mwingine wote tunaohangaikia unaisha. Mzee Magufuli ni mfano mzuri sana. Alikuwa tajiri, ana mashamba, ana kila kitu, ana mashamba, ana mang'ombe, ana mambuzi, ana majumba. Leo yuko wapi? Utajiri haudumu. Alikuwa na urais, alikuwa na heshima. Heshima idumu. Hata kama ni rais leo, hata kama ni mbunge leo, hata kama ni waziri leo, hata kama ni mfanyabiashara kama Mzee Mengi, kama Ruge Mutahaba, wako wapi? Wameacha kila kitu, wamepewa kipande cha futi 4 kwa 6. Wameondoka hivyo, utajiri wote wameuacha, kila kitu wamekiacha. Wewe nawe utaacha kila kitu. Hangaika sana kumtafuta Yesu. Pata kidogo, lakini kitakachokufanya ukae na Yesu.
Kingi kitakachokutoa nje ya Bwana ukawa unakosa muda hata kumtafuta Yesu, hicho ni laana kwako. Mshike mkono jirani yako, muulize, yanakuelea haya? Baraka zitakazo kufanya umwache Mungu, uende kulewa, uende kuzini, uende kuoa wanawake wanne watano, hizo sio baraka. Baraka zitakazo kufanya uache kumtumikia Mungu, ulikuwa mwanakwaya ukaacha, kiongozi wa zoni ukaacha, eti nimeajiriwa nimepata kazi, hizo sio baraka. Hakikisha unapomuomba Mungu akupe kile ambacho kitakufanya ufike mbinguni. Tafuteni maisha ya mbinguni kuliko maisha ya hapa. Leo tunazungumza, huenda siku zako za kuishi Bumbile zimeisha. Leo tunazungumza, huenda siku zako za kuishi Dar es Salaam zimeisha. Leo tunazungumza, huenda siku zako za kuishi Karagwe zimeisha. Leo tunazungumza, huenda siku zako za kuishi Amerika zimeisha. Muda uliopewa kuishi Amerika unakaribia mwisho. Amina. Muda si mrefu utakata roho, utatokwa na roho. Ukifa mwenye dhambi unakwenda motoni. Ukifa mwenye dhambi utalia. Mbinguni wanafurahi milele, motoni wanalia milele. Mshike jirani yako muulize, utakuwa wapi milele? Anasemaje? Amend your way. Badilisha tabia zako, amua kuokoka asa, badilika asa, acha sigara, acha pombe, mpe Yesu maisha yako, mkabidhi Yesu maisha yako, akuokoe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nambariki mtumishi Dennis, baraka zako ziwe juu yake. Ameutafuta uso wako, Mungu kamuonekanie. Yaliyoliwa na parare na dumandu yakarejee kwake. Ukampe fedha za kadri ambazo zitamfanya akutumikie. Mipango ya giza, mipango ya kuzimu ishindwe. Baraka zozote zitakazomtoa kwako, hizo Mungu ziwe mbali naye. Lakini baraka zitakazomrejesha kwako zikae naye na familia yake. Mapepo na nguvu za giza, kazi za uchawi, alipoenda kwa waganga alichanjwa chale, alinuizwa maneno, kila maneno aliyotamkwa tunayabatilisha. Kila mipango yote ya giza, uchawi, chale alizochanjwa tunazibatilisha. Baraka za Bwana ziwe juu yako. Kadri unavyomtumikia Mungu ndivyo na Mungu awe nawe katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Makofi na vigelegele.